الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Kosa la tano katika akhtaul lisan, makosa ya ulimi, sabbu makhluqati llahi wa la'nuha, kutukana viumbe vya Allah na kuvilani. Hii ni katika makosa ya ulimi, kutukana viumbe katika viumbe vya Allah, kadhalika na kuvilani. Mimma lam yarid dhammuhu au la'nuhu, katika vitu ambavyo haikuja kuvikashifu au kuvilani viumbe hivyo. Wa hadha manhiyun anhu, jambo hili limekatazwa. Waqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam lijabir ibn Sulaim la tasubbanna ahada. Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia Jabir ibn Sulaim, usimtukane yoyote au usitukane kitu chochote. Rawahu Abu Dawud wa ghayruhu, wa hadha umumun yadkhulu fihi sairul makhluqat. Hii inaenea, makatazo haya yanaenea, huingia vitu vyote vilivyoumbwa, haifai kuvitukana. Walihadha fahima as-sahabiyu Jabir ibn Sulaim dhalika al-umuma faqala fama sababtu ba'dahu hurran wala abdan wala ba'iran wala shah. Kwa hiyo sahabiyu aljalil alifahamu sahaba huyu mtukufu Jabir ibn Sulaim kuenea huko, akasema fama sababtu ba'dahu hurran, sijamtukana baada ya hadithi hiyo muungwana, wala abdan, wala mtumwa, wala ba'iran, wala ngamia, wala shatan, wala mbuzi, kwa sababu ni am, si watu peke yake, bali hata wanyama, hata viumbe vingine vya Allah ni mamnuu, ni haramu kuvitukana. Waqad rawa Ahmadu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam kana fi safarin yasiru fala'ana rajulun naqa. Amepokea Imamu Ahmad kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa safarini anakwenda, mtu mmoja akamlaani ngamia. Faqala, qala, Mtume akasema, aina sahibu naqa, yuko wapi mwenye ngamia huyo aliyetukanwa? Faqala ar-rajulu ana, mtu mmoja akasema mimi. Faqala akhirha faqad ujiba fiha, mcheleweshe muache, kwani ameshajibiwa hiyo laana uliompa, ameshajibiwa. Kwa hiyo Mtume akamkataza kumtumia tena ngamia huyo, kwa sababu ile laana yake Allah aliikubali, akawa mnyama yule, ngamia yule ni maluna. Warawa nahwahu Abu Ya'la an Anas wa ghayruhuma. Qala waruya nahyu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an sabbi ad-diki warrihi walbaraghith. Imepokewa pia makatazo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kutukana jogoo na kutukana upepo, pia kutukana viroboto. Yote haya wanahwi dhalik, na mfano wa hayo yote yamekatazwa. Haitakiwi Muislamu kutukana jogoo, kutukana upepo, kutukana viroboto, vyote hivyo. Wa hadha yadullu ala anna an-nahya amun fima lam yarid shar'an dhammuhu au la'nuhu. Hii inafahamisha kwamba makatazo hayo yanaenea katika kila kitu ambacho sheria haikuja kukikashifu au kukilani au kukitukana. Kwa vitu hivi ambavyo viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala haitakiwi kuvitukana au kuvilaumu viumbe hivi vya Allah subhanahu wa ta'ala. Kosa la sita, sabu sahaba au tabi'ihim, kuwatukana masahaba au wale wenye kuwafuatia masahaba. Kadhalika pia hiyo ni katika makosa ya ulimi, kuwatukana masahaba au wale waliokuja baada ya masahaba tabi'in. Qala wasabbu sahabati jami'an kufrun, kuwatukana masahaba wote huo ni ukafiri.
Lianna Allaha athna alaihim, sababu Allah amewasifu masahaba. Hasa unapowatukana inakuwa ni kumpinga Allah subhanahu wa ta'ala aliyewasifu masahaba katika aya nyingi katika Qur'ani. Faqala, akasema Allah katika moja ya aya hizo, Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'alal kuffar ruhamau bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud. Allah anasema Muhammad ni mtume wa Allah na wale walio pamoja naye, ashiddau ala al-kuffar, ni wakali kwa makafiri, ruhamau bainahum, ni wenye kuhurumiana baina yao, tarahum ruk'an sujadan, unawaona ni wenye kurukuu, ni wenye kumsujudu, yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana, wanataka fadla za Allah na radhi zake, simahum fi wujuhihim min athari sujud, alama zao katika nyuso zao ni athari za kusujudu. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii amewasifu masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kadhalika yakulu ta'ala laqad radiya Allahu 'anil mu'minin idh yubayi'unaka tahta ash-shajara, Allah amewaridhia waumini wale waliokupa bai'a chini ya mti. Laqad radiyallahu 'anil mu'minin, Allah amewaridhia waumini idh yubayi'unaka tahta ash-shajara, hao waliokupa bai'a wewe chini ya mti. Hawa ni masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim, ndio waliompa bai'a ahadi Mtume sallam kwamba watakuwa nyuma yake katika maamrisho yake na katika makatazo yake, watapigana jihadi bega kwa bega na yeye, wakampa bai'a Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam chini ya mti huo. Allah subhanahu wa ta'ala akawaridhia kwa sababu ya kujitolea kwao muhanga katika jambo la jihadi na katika masala yote ya dini. Walikuwa wakifuata amri za Allah na amri za Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuacha makatazo ya Allah na makatazo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masahaba hawa ridwanullahi ta'ala alaihim. وقال النبي صلى الله عليه وسلم لا تسبوا أصحابي فوالذي نفس محمد بيده لو أنفق أحدكم مثل أحد ذهبا ما بلغ مد أحدهم ولا نصيفه. Msiwatukane masahaba wangu, na hapa kwa ambaye nafsi ya Muhammad iko katika mikono yake, lau anfaqa ahadukum, lau mmoja wenu angetoa sadaka, mithla Uhudin, mfano wa jabali Uhud dhahabu, mfano wa jabali Uhud dhahabu, mmoja wenu akalitoa sadaka, ma balagha mudda ahadihim wala nasifahu, isingefikia kibaba cha mmoja wao wala nusu yake, kwa fadhila kubwa walizokuwa nazo hawa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mtu kila atakavyojitolea katika dini, kila atakavyoinusuru dini, hawezi kufikia masahaba hawa wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. La tasubbu ashabi fawalladhi nafsu Muhammadin biyadihi law anfaqa ahadukum mithla Uhudin dhahaba ma balagha mudda ahadihim wala nasifa. Mtume sallam akithibitisha fadla za masahaba na walivyofanya masahaba na kujitolea, sio jambo dogo, ni jambo ambalo hakuna yeyote katika Muislamu anayeweza kufanya hivyo walivyofanya masahaba hawa wa Mtume wa Allah, wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waman sabba sahaba faqad radda thanaa Allahi alaihim, mwenye kuwatusi na kuwatukana masahaba huyu amerudi zile sifa za Allah juu yao, amemrudi Allah katika kuwasifu. Allah amewasifu masahaba, halafu mtu anamfanyia raddi Allah kwa kuwatukana masahaba na kuwakashifu masahaba. Wakadhaba bisarihi alquran, lakini pia atakuwa amekadhibisha sarihi alquran, Wazi wa Qur'ani uliosifu masahaba wazi wazi katika aya nyingi za Qur'ani. Kwa anayewatukana masahaba, anayewakashifu masahaba, moja kwa moja ni kwamba amekadhibisha sarihi al-Qur'an, wa hadha kufrun wal iyadhu billah, na huu ni ukafiri. Aadhana Allah wa iyyakum min al-kufr. Na hakuna anayewatukana masahaba isipokuwa hawa arrafidha. Rafidha ndio wanaowatukana masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tena wanawatukana waziwazi bila kujificha na bila siri, wanawatukana masahaba kuonesha ukafiri wa hawa arrafidha mashia. Kwa hiyo hakuna katika wanaotukana masahaba si Mayahudi wala si Manasara wanaotukana masahaba, ni hawa arrafidha alaihim min Allahi ma yastahiqun. Hawa ndio wanaojitokeza na kuwatukana masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na kuweza kumfanyia raddi Allah subhanahu wa ta'ala aliyewasifu. Kwa hiyo moja kwa moja hii ni kumaanisha ukafiri wa hawa arrafidha. Qala wasabbu tabi'ina munkarun wa muharramun wa kabira, kuwatukana hawa tabi'in ni munkar, ni jambo ovu lenye kuharamishwa na ni katika madhambi makubwa. Watukana wale waliokuja baada ya masahaba tabi'in waliowafuata masahaba biihsan. Wa rubbama kana kufran, na huenda ikawa pia kuwatukana hao tabi'in ni ukafiri, liannahum khairul quruni ba'da qarni sahaba, sababu wao ni bora ya karne baada ya karne ya masahaba, ni karne ya hao at-tabi'in, bishahadati nabii akramil khalqi wa asdaqihim sallallahu alaihi wasallam. Hii ni kwa ushahidi wa mtume mtukufu wa viumbe vyote na mkweli wao sallallahu alaihi wasallam. Haithu qal, wakati aliposema kuwasifu hao tabi'in, khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, bora ya watu ni watu walio karne yangu ambao ni masahaba, thumma alladhina yalunahum, kisha wanaowafuatia masahaba ambao ni tabi'un, thumma alladhina yalunahum, kisha wanaowafuatia hao tabi'un ambao ni atba'u tabi'in. Hadithi ya Mtume sallam sahih inayowasifu masahaba na tabi'in na atba'u tabi'in. Sabu ulamai walistihza'u bihim, katika makosa ya ulimi ni kuwatukana maulama na kuwafanyia istihza maulama. Sabu ulamai walistihza'u bihim, kuwatusi na kuwatukana maulama na kuwafanyia istihza. Qala wala shakka anna sabbahum kabiratun wa muharram, hakuna shaka kwamba kuwatukana maulama ni madhambi makubwa na ni lenye kuharamishwa jambo hilo. Wa rubbama kana kufran wa ridda idha kana sabbuhum liajli dini lislam wa tamassukihim bihi, na huenda ikawa kuwatukana ni ukafiri na ni kutoka katika dini ikiwa kuwatukana ni kwa ajili ya dini ya Kiislamu na kushikamana nao, kushikamana kwao na dini hii. Ikiwa mtu anawatukana kwa vile wameshikamana na Uislamu, wananusuru Uislamu, wanatunga vitabu na kutoa da'wa kwa ajili ya kunusuru dini hii, hapo itakuwa ni kukufuru, kuikufuru dini hii ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waliyadhu billah min hali ahli an-nar, tukahifadha kwa Allah na hali hii ya watu wa motoni. Qala ta'ala innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, hakika hakuna wengine wanaomwogopa Allah katika waja wake isipokuwa hawa maulama. Allah amewasifu maulama katika aya hii kwamba ndiyo wenye khashia, kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala kisawasawa. Hakuna wengine wanaomwogopa Allah katika waja wake isipokuwa hawa maulama, sababu wao ndio wanaomjua Allah sana kuliko wasiokuwa hao. Kwa hiyo khashia yao inakuwa kubwa kuliko wengine, ndipo Allah subhanahu wa ta'ala akawasifu katika aya hii. Waqala ta'ala qul hal yastawi alladhina ya'lamun walladhina la ya'lamun, sema je, ni sawa wale wanaojua na wasiojua? Sio sawa.
Sio sawa wanaojua na wasiojua, sio sawa maulama na wasiojua, sio sawa kabisa. Tofauti baina samai wal ardhi, baina ya maulama na wasiokuwa maulama. Allah subhanahu wa ta'ala, aya nyingine ambayo anawasifu maulama. Waqala jalla fi ula shahida Allahu annahu la ilaha illa hu wal malaika wa ulul ilmi qa'iman bil qisti la ilaha illa huwa al-azizul hakim. Allah anakiri kwamba hapana mola anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye, na malaika pia wanakiri hivyo, wa ulul ilmi na maulama, qaiman bilqisti, hali ya kusimama kwa uadilifu. La ilaha illa huwa al-azizul hakim, hapana mola anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye, mwenye nguvu, mwenye hikma. Qala faman qaranahu Allahu binafsihi wa malaikatihi fi shahadati bitawhidi wal haqqi wajibun ikramuhu wa ihtiramuhu lidinihi. Watu ambao Allah amewakutanisha kwa nafsi yake na malaika wake katika kushuhudia jambo kubwa hili la tauhidi na haki, ni wajibu kuwatukuza hao na kuwaheshimu kwa ajili ya dini yake. Allah amewatukuza maulamaa katika aya hii, amewataja baada yake yeye na malaika, kisha akawataja maulama. Shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa wal malaika wa ulul ilmi, kwamba wameshuhudia jambo hili kubwa la tauhid, kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Imam al-Qurtubi anasema kama kuna mwingine ni aula kuliko hao, basi angewataja hapa katika aya hii kuonesha kwamba ni hawa maulama wanaokuja baada ya malaika. Shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa wal malaika wa ulul ilmi qa'iman bil qisti la ilaha illa huwa al-azizul hakim. Faman qaranahu Allahu bi nafsihi wa malaikatihi fi shahadati bitawhidi wal haqqi wajibun ikramuhu, ni wajibu kumtukuza, wahtiramuhu, na kumuheshimu, lidinihi, kwa ajili ya dini yake, kwa sababu Allah amemkutanisha pamoja na nafsi yake na malaika wake. Qala wasabu lahum mutanaqisun lahum, kuwatukana hawa maulama ni kuwapunguzia daraja yao. Wasabu lahum, na mwenye kuwatukana hawa maulama, mutanaqisun lahum, ni mwenye kuwapunguzia daraja yao. Fa in kana lilislami wa qawlihim biahkamihi fahuwa riddatun sariha in kana ya'lamu dhalik. Huyo mwenye kuwatukana maulama ikiwa anawatukana kwa ajili ya Uislamu, wa qawlihim biahkamihi, na maneno yao kuelezea hukumu za Uislamu, fahuwa ridda, kuwatukana huko inakuwa ni kutoka katika dini sariha, kuliko wazi. In kana ya'lamu dhalika, akiwa mtu anajua hilo. Wasabu lahum mutanaqisun lahum, mwenye kuwatukana hawa maulama ni mwenye kuwapunguzia daraja yao. Fa in kana lilislam, ikiwa kuwatukana huko ni kwa ajili ya Uislamu, wa qaulihim biahkamihi, na kusema kwao hukumu za Uislamu, kwamba wanashughulikia Uislamu, wanastambit katika aya na hadithi hukumu za Uislamu, wanapata tabu, watu wamepata tabu katika dini, katika umri zao, hawakuwa na starehe za dunia, wanashughulika na mambo ya kutunga vitabu na mambo ya dini na masala ya dini na hadithi, halafu anakuja mtu anawatukana hawa maulama. Hiyo ni ridda sariha, ridda iliyo wazi, ikiwa anajua hivyo. Kama hajui, basi aulize huyo anayependa au kuwatukana hawa maulama, kama hajui kwamba jambo lake hilo linamtia katika ridda na kumtoa katika Uislamu, aulize. Akiuliza, akiambiwa, akifanya inadi, yeye shauri yake sasa na ridda yake. Lakini jambo la kuwatukana hawa maulama ni jambo la hatari kwa Muislamu. Mtu anatakiwa azuie ulimi wake kwa kuwatukana hawa maulama. Kuna baadhi ya maulama wamekufa katika ilmu, basi wengi wengi katika wao hawakufanya kazi nyingine zozote za kidunia, wao ni ilmu tu na kufanya dawa na nini. Shaba lihahu Kwa sababu ya dini. Halafu mtu anakuja kuwatukana mtu ambaye si lolote si chochote, hata kusema maneno pia hajui kuyazungumza, anakosea kosea, lugha ya Kiarabu haijui vizuri, halafu mtu anasimama anawatukana hawa maulama. Qala ta'ala wala in sa'altahum la yaqulunna innama kunna nakhudhu wa nal'ab qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum. Ukiwauliza kwa nini mnafanya hivyo, kwa nini mnawatukana masahaba na maulama, wanasema sisi tulikuwa tunaingilia tu katika mazungumzo na tunacheza cheza. Qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un, waambie hivi mnafanya istihza kwa Allah na aya zake na mtume wake. La ta'tadhiru, msitoe udhuru wowote. Qad kafartum ba'da imanikum, mmesha kufuru baada ya imani yenu. Kwa jambo la kufanya istihza sunna, jambo la kufanya istihza aya za Allah, hadithi za mtume, kuwafanyia istihza masahaba, kadhalika maulama wote hao ambao walikuwa wakishughulikia dini na kuinusuru dini, inaweza ikawa ni ridda ikiwa mtu anajua hivyo. Pia Sheikh ametoa istidlal ya aya hii ya Allah subhanahu wa ta'ala, la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum. Akhtau alhafalati walmunasabat, makosa yanayotokea katika hafla na munasabat. Kwanza, alisrafu bilwalaim, kufanya israfu katika walaim hizi walima za harusi na mambo mengine, kupika chakula kingi halafu kina tupwa chakula kile. Qala waramyul maakulati biamakina ghairi nadhifa, kutupa vyakula sehemu ambazo sio safi. Walmubahat bilwalaimi wa ghairiha, na kujifaharisha kwa hizi walima na nyinginezo. Haya ni katika makosa ya baadhi ya Waislamu kufanya israfu katika mambo hayo ya walima. Pili, istimalu al-aghani wal maazif bil alati al-mukhtalifa, kutumia nyimbo na ala hizi za miziki au na miziki wa ala mbalimbali. Haya yote ni mambo ya haramu ambayo baadhi ya Waislamu bado wanafanya. Istimalu al-aghani wal maazifi bil alati al-mukhtalifa, kutumia nyimbo na maazif na miziki bil alati al-mukhtalifa, kwa ala mbalimbali zinazotumiwa. Hii ni katika makosa yanayofanywa katika hafalat na munasabat, hafalat za harusi, hafalat nyingine. Kadhalika tatu, istimalu alhafalati walmunasabati almuharrama min a'yadi almilad wa idi alummi wattifli walwalidi wa hafalati almaatimi wa nahwiha, kuweka hizo hafla na minasabati yenye kuharamishwa ambayo ni hizo a'yadul milad, wanaita hizo birthdays, kadhalika Eidul ummi na tifli na mtoto na mzazi na hafla zile za matanga na mfano wao. Haya yote ni mambo ambayo yameharamishwa, mbali na kwamba ni kuwaiga makafiri kuweka mambo hayo ya birthday. Watu wengine ni watu wazima pia wanafanya birthday hizo. Mtu ana miaka 50, ana miaka 60, anasherehekea kumalizika umri wake. Ujinga gani huo? Mtu unasherehekea umri wamalizika, wewe washerehekea nini? Hujafanya lolote, wafanya haramu. Umri huo unamalizika, halafu unafanya mambo ya haramu badala ya kurudi kwa Allah. Halafu wewe sasa ndio wafanya mambo ya haramu, mambo ya kikafiri, wapata madhambi, wajimaliza mwenyewe. Kwa hizi ni hafalati na minasabati iliyoharamishwa, ambapo baadhi ya Waislamu bado wamejiingiza katika mambo hayo. Kadhalika alikhtilatu fil hafalati wa ghairiha wa idharu almahasini minan nisai amama arrijal, kuchanganyikana wanaume na wanawake katika hafla hizo na nyinginezo, na kudhihirisha uzuri wa wanawake mbele ya wanaume. Pia hayo ni katika makosa ya baadhi ya Waislamu. Qala wa hadhihi al-akhta'u wal munkaratu marra tafsilu al-kalami alaiha, makosa haya na mambo haya yanayokatwa munkar, mabaya haya umepita Umetangulia upambanuzi wa kuyasemea. Wa adillatuha, pia zimetangulia dalili zake, fi mawadhi'a mukhtalifa min hadhihi risala, katika sehemu mbalimbali katika risala hii. Wa kulluha mimma kathura fi'luhu wa intashar, yote hayo ni katika mambo ambayo yamekithiri kufanywa na kuenea. Mtu anaona kwamba kuonesha kwamba yeye ni mtu wa kimjini ni kuweka mambo haya, kuonesha kwamba yeye ni mtu ana maendeleo ndio anaweka mambo hayo ya ikhtilat na miziki, eti ndio maendeleo. Hayo sio maendeleo hayo, huo ni upuuzi mtupu, sio maendeleo bali ni madhambi. Mtu anajilimbikizia madhambi kule akhira, badala ya mtu kujilimbikizia thawabu anajilimbikizia madhambi ambayo yatakwenda kumwangamiza kule akhira. Waqa Allahu almuslimina almunkarati walmaasi wabassarahum bidinihim warazaqahum at-taubata an-nasuh. Allah awakinge Waislamu na munkarati hizo na maasia, na awafahamishe dini yao, na awaruzuku tauba ya kweli, watubie kwa Allah azza wa jalla na warudi kwa Allah na waache mambo hayo ya munkarat na maasi. Wallahu a'lam.